Unakumbuka wakati Rais Uhuru Muigai mwana wa Kenyatta akiwa rais kati ya mwaka 2017 2022, ile kaunti ya Nairobi ilikuwa na changamoto nyingi sana. At some point in fact haikuwa na governor, ilikuwa na inaendeshwa tu, iko iko tu hiyo kaunti ya Nairobi iko iko tu, iko iko tu. So kitu ambacho rais alifanya, alisema hata governor analemewa sana, akamwita Sonko akamwambia, "Pana, wacha tukusaidie majukumu mengine. Sisi kama national government, wacha tukusaidie, tunaona kuna changamoto hapa, hii majukumu mengine leta pande hii, ukishaleta sisi tushughulikie hii maneno, manake hii hapana, is too much." Wananchi wa Nairobi wanakutana na garbage all over, changamoto kubwa, mambo ya jamu wanashuhudia kule jijini Nairobi. Wanasema hapana, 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 wacha mahospitali zingine zinakuwa na changamoto. Rais Uhuru Kenyatta wakati huo akamteua Major General Badi ambaye rais alitengeneza kitu ilikuwa inaitwa NMS, Nairobi Metropolitan Services, ambaye ilikuwa inaongozwa na meja wa kutoka kwa jeshi, Major General Badi bila shaka, ambaye alisaidia sana katika bila shaka msikilizaji, kutengeneza na kuimarisha mji wa Nairobi. Na nakumbuka Rais William Ruto alikosoa sana, akakosoa sana wakati huo alikuwa deputy, wakati kampeni zilikuwa zishaanza. Nasema makaunti lazima ziwachiwe kazi yao, counties zifanye kazi yao. Alikosoa kuteuliwa kwa Badi kuwa aliyekuwa akiongoza NMS, na baada ya kukosoa, bila shaka msikilizaji, rais in fact akasema akiingia moja kwa moja anaondoa hiyo kitu inaitwa NMS na wachana na county government ifanye kazi yake. Sasa 4 years down the line kuna kitu kama hiyo inafanyika, though Rais William Ruto na governor Nairobi wanakataa, wanasema hapana, hii si kuchukua some functions, huu ni ushirikiano kati ya county government na national government kuhakikisha kwamba tunaboresha na kuinua mji wa Nairobi. Jana wamesign mkataba kati ya serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ya Nairobi, na huo mkataba inasemekana kwamba ni mkataba ambao utasaidia kaunti ya Nairobi kupata bilioni 80 zaidi kutoka katika serikali ya kitaifa ili kutekeleza na kufanya maendeleo mengine muhimu zaidi kwa ushirikiano. So wamesign documents ambapo county government ya Nairobi itakuwa inafanya kazi na national government katika kuhakikisha kwamba wana strengthen, maanake wao wanasema ni ku strengthen performance of county functions and improving its quality and efficiency. Wanasema kwamba hatuchukui majukumu yoyote ya county, sisi serikali ya kitaifa tunapiga jeki tu, tunapiga jeki ili kuhakikisha kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi inaweza kufanya kazi vizuri. Bila shaka msikilizaji, nakumbuka inapata shilingi bilioni 80 katika hiyo, na kamati imebuniwa ambayo itakuwa inaongoza utekelezaji wa miradi hiyo ya shilingi bilioni 80 ambayo itakuwa inatolewa na serikali ya kitaifa. Msikilizaji, kamati hiyo inaitwa Steering Committee, itakuwa inaongozwa na Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi na vile vile gavana wa Nairobi Johnson Sakaja atakuwa naibu wake. Hiyo ni steering committee ambayo itakuwa inakutana inakufanya mkutano quarterly kuhusiana na utekelezaji wa hiyo miradi na utumizi wa hizo bilioni bila shaka.